Leo nataka nikufundishe rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza. Leo tuna topic. Topic ya leo nasema hivi kwamba njia hizi 10 zitakufanya usiwe na stress kwenye uchumba, kwenye ndoa, lakini pia kwenye maisha yako ya kila siku. Wengi leo tatizo lao kubwa ni wafanyeje ili waweze kuwa na mtu ambaye atawapenda. Watu wafanyeje ili waweze kupata furaha na amani kwenye maisha yao ya mahusiano. Baada ya utafiti nikagundua maisha ya mahusiano ndo yana pasenti kubwa sana kwa wanadamu, aidha kuwapa furaha au amani au kuwakosesha furaha na amani. Maisha ya mahusiano ni maisha ambayo ya kwanza kabisa kuwaelekeza watu kwa Mungu au kuwaondoa kwa Mungu. Maisha ya mahusiano yamekuwa ni chaneli ya kufilisi au chaneli ya kufanikisha, chaneli ya kuwafanya watu mapagani au watu wanaomcha Mungu, chaneli ya kuweza kubadilisha mfumo wa maisha ya mwanadamu, kujiona wa thamani au kujiona si kitu, si lolote. Sasa wewe chunguza, baada ya mahusiano yako hayo, uko kwenye hali gani? Umeongezeka au umepungua? Je, kwenye hayo mahusiano yako umekuwa kitu cha thamani au unazidi kupoteza thamani? Sasa usipojua kanuni utazidi kuporomoka. Hakuna mahusiano yoyote tunapoyaleta kwenye maisha yetu yanaanza kwa kukuongeza, mengi huwa yanakuja kutupunguza. Lakini tunapojua kanuni yanaweza kutuongeza na kutuelekeza zaidi kwa wakuu na watu wa thamani duniani. Zingatia haya, utakuwa mkuu na mtu wa thamani kwenye kila field ya mahusiano yako. Cha kwanza, mzingatie Mungu awe ni source, awe ni nguvu, awe ni chanzo cha furaha, amani na nguvu yako. Wengi nguvu ipo kwa wanadamu, kwa wake, kwa waume, kwa wachumba, kwa wazazi, kwa watoto. Ukiwa hivyo, basi Mungu umemkosa na hilo litakuwa ni tanzi kwenye maisha yako. Lakini kitu cha pili, ndoto zako kwanza. Kumbuka ndoto zinatoka kwa Mungu. Mapenzi muda mwingine yanaweza kwenda kimwili. Ni kweli mapenzi muda mwingine ndoa zinaweza kutoka kwa Mungu, lakini si kila ndoa inatoka kwa Mungu. Lakini maono na ndoto vinatoka kwa Mungu. Tunapozingatia kile alichotuitia Mungu kufanya, ni kupitia kile kile tunapokuwepo au tunapokuwa tukifanya, Mungu anaweza kutengeneza chaneli ya kupata kitu cha thamani. Sasa wengi tunaingia kwenye mahusiano kwa ajili ya kutimiza tu tamaa za mwili, au kwa sababu watu wanatuambia tumekuwa, au wenyewe tunajiona kabisa tumechelewa. Kwa hiyo chochote kinachotokea kwenye maisha yetu tunasema twende mzee. Lakini ukienda kwa staili hiyo, mwisho wa mwisho utaambulia maumivu. Kwa nini maumivu? Ni kwa sababu wewe hukutenda kwa akili. Lakini kitu cha tatu, thamani yako. Thamani ya mtu haipo kwa sababu ana mtu fulani. Ukiona wewe thamani yako inatokana na mtu au kitu au jambo fulani, basi wewe bado huna thamani yoyote. Kile kitu kikitokea kikapotea, na wewe thamani inaondoka. Thamani yako unatakiwa uwe nayo ndani, na hiyo ikuwezeshe kuvuta vitu vya thamani. Kilicho cha thamani kinavuta cha thamani, kisicho cha thamani kinavuta kitu kiovu au kibovu. Watu wanamkimbia rais leo kwa sababu ana thamani, lakini akiondolewa urais watu wataanza kumdharau na kumwona si kitu. Ndio maana mtu akiwa tajiri ana marafiki wengi, maskini hata ndugu zake humchukia. Nikiwa na maana gani? Ulipokuwa na fedha ulikuwa unapendwa, ulikuwa na kibali, lakini ulipopoteza watu wakapotea. Ulipokuwa na cheo wengi walikukimbia, ulipopoteza watu wakapotea. Watu hawakupendi kwa sababu wewe ni Ana, ni Asha, ni Ashura, ni Juma, ni Arnold. Watu wanapenda jina lako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mithali 22:1 anakuambia heri jina jema kuliko fedha nyingi. Jina linatambulisha mwanadamu. Nikisema fulani, mtu anajua hao mfanya biashara fulani, mtu fulani. Lakini kama hauna kitu cha thamani unafanya, ya maana hakuna mtu atakaye kujua. Nataka nikuulize wewe, jina lako likitajwa wanakujua kama mtu gani? Je, ni mtu wa kawaida ambaye hujulikani? Ni mtu asiyejulikana au na thamani? Na ndio maana wengi tunapofanikiwa au tunapoongezeka aidha kihuduma, Wengi wanatujia, ndio maana wakaka wengi wanapotea wakianza kuona mabinti wanawakimbilia au vijana wakiwakimbilia, wanadata, wanachanganyikiwa. Wengi wanavuruga hata mahusiano yao ya mwanzo au ndoa zao, kwa sababu wanahisi watu wamekuja kwa moyo wa dhati. Watu wanavutwa na kipawa na karama. Karama ni kama mafuta, karama ni kama manuio au tuseme manukato. Thamani ni manukato, ni mvuto, ni kama sumaku, inavuta vitu vianze kukuona, kukuangalia na kukufata. Usipocheza na akili ukajitunza, moja kwa moja utaangamia. Kumbuka, watu wanaoshindana lazima wajizuie kwenye mambo yote. Usipokuwa ni mtu mwepesi wa kujizuia, kuacha uovu na mambo machafu, utaangukia kwenye mikono ya watu wabaya na mwisho wa mwisho utachukuliwa nguvu zako. Malaya ni shimo refu linalotafuta nafsi za thamani ili ziangamize. Lakini pia kitu cha nne, afya njema. Jitahidi kuwa na afya njema, fanya mazoezi na ule mlo mzuri. Rafiki yangu, wewe unakula carbohydrates tu, hauchanganyi na matunda kidogo, hauchanganyi na protein kidogo. Si kula sio kufukia. Balance rafiki yangu. Kula vitamini kidogo, kula protein kidogo, kula wanga kidogo, kula matunda kidogo, kula mboga za majani ili upate vitamini A kidogo. Changanya changanya kidogo kidogo tu, hata kama si gharama kubwa. Wengi wanahisi kula vizuri na gharama ni kwenda kununua baga, kununua ni unaweza kuchukua mboga za majani, ukachukua tunda moja au mawili, ukachukua ndizi au kaugali kidogo, ukachukua mboga za maharage umeweka karanga kidogo. Kwa hiyo gharama sio kubwa, isipokuwa usipende kufukia chakula kila siku cha aina moja. Sasa tofautisha ili uweze kujenga vizuri, na mazoezi pia. Usiache kufanya mazoezi. Wengi leo hawawezi, hata kwenye ndoa hawawezi, hata kwenye maisha yao ya kila siku. Ubunifu umepotea kwa sababu magonjwa yamekuwa kubwa, kwa sababu mwili ukikaa kizembezembe hauko productive, hauzalishi. Tano, uaminifu. Jifunze kuwa uaminifu, kuwa mwaminifu na mtu mwenye imani. Sio ni mtu wa kupaniki paniki ovyo. Kuwa mwaminifu, usitende dhambi. Kuwa mwaminifu, usimsaliti mwenzi wako mnapokubaliana kwenye uchumba. Maanisha kama hujamaanisha au humtaki mtu, mweke wazi, hakuui. Usimweke mtu kama bondi, kama bahati nasibu kwamba nikikosa basi. Fanya kwa kweli, ndipo Mungu atakubariki. Lakini ukifanya kwa udanganyifu, shetani atapoteza hata kile ulichokuwa nacho. Sita, misimamo. Jifunze kuwa na msimamo. Wengi leo una uchumba ambao umekaa muda mrefu, miaka miwili, mitatu, lakini bado unaendelea kujitoa, kuzini, kuachilia mwili wako kama karanga, unatumiwa kama kachumbari au kama mboga za majani. Ndugu, utatumika hadi utaisha, thamani itaisha, ubora utaisha, na mwisho wa mwisho utatelekezwa kama gari lililopasuka tairi. Kwa hiyo usikubali kuwa gari lililopasuka tairi, usikubali kuwa gari lililonyofolewa usukani, usikubali kuwa gari lililobonyea boneti, usikubali kuwa gari lililoondolewa injini. Rafiki yangu, umetumika na mwanaume hana mpango wa kukuoa, lakini umeshakuwa kama mwanamke mwingine, umeshazaa mwanaume, umeshazini hadi hauna ubora tena wa thamani ya Mungu, na bado upo kwenye uchumba. Unategemea nini rafiki yangu? Mbona unajidhalilisha? Kumbuka mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Soma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza 3:16 na 17. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ukiuharibu mwili wako na uzinaa, na Mungu ataharibu maisha yako. Lakini ndio maana wengi hatupati ndoa au ndoa zinavunjika kwa sababu tumeingia kwenye ndoa tumetumika sana, au tumeingia kwenye ndoa kwa sababu ya zinaa, hatujafuata kanuni za Mungu. Lakini saba, mapenzi ya dhati. Jifunze kuwa na mapenzi ya dhati. Mapenzi ya dhati ni yanayozingatia kanuni. Kabla ya uchumba kuna vitu hutakiwi kufanya. Kabla ya uchumba kuna vitu hutakiwi kufanya. Kwenye uchumba kuna vitu unatakiwa kufanya. Kwenye ndoa kuna vitu unatakiwa kufanya. Sasa hayo nimefundisha sana, masomo yapo kila mahali na kwenye video nyingi sana.
Kanuni za uchumba nishakwambia ya kwanza na inayoongoza zote, zipo nyingi, lakini nitakutajia moja ya kwanza na ya mwisho. Ya kwanza kuu ni usizini kabla ya ndoa. Kwenye ndoa, amri ya kwanza na kubwa kabisa kabisa, mtangulize Mungu kwenye ndoa yako. Lakini kabla ya uchumba, hakikisha usijihusishe kwenye mahusiano yoyote na wakati hujawa tayari. Utaingia kwenye vishawishi, utapoteza muda, utapata stresi kwa sababu utaumizwa. Muda ukishafika ndo ufungulie milango ya mahusiano. Lakini 8, unawaheshimu na kuwathamini watu. Uwe ni mtu wa kuheshimu. Kile unachotaka ufanyiwe, fanyia na wengine. Usitake kuheshimiwa, kuthaminiwa na wakati wewe unadhalilisha watu, utadhalilika. Apandacho mtu ndicho anachovuna, aviringishaye jiwe litamponda mwenyewe. Umechimba nini? Umechimba handaki, utatumbukia. Umepanda nini? Umepanda mwiba, mwiba utakung'oa. Kama umepanda matunda, utakula, utapata vitamini. Lakini kitu cha 9, unajua muda wa kusema hapana au inatosha. Inawezekana ulikuwa hujasikia video hii, uliingia kwenye ndoa, uchumba, leo ni mwaka wa 3, wa 4, wa 5, lakini hakuna amani, hakuna furaha kwenye uchumba na hauna uhakika. Anakuja, anaondoka, huenda amesha kuzini au umesha zini, umesha honga au umesha hongwa, mauchafu mengi yameshatokea. Sasa usipojua na kusoma alama za nyakati na kujua kabisa huyu mtu hana mpango na mimi, nimeshaondoka, niondoke, bado unapambania ex asiye na maana au unapambania mahusiano yasiyo na maana ambayo hayana future yote. Unacheza kamari na hayo ni machukizo. Unabeti, hayo ni machukizo. Unacheza mchezo wa bahati nasibu, huo mchezo hautokufikisha popote. Mwanadamu mwenye maono ndiye atakayefanikiwa. Asiye na maono na malengo na asiyejua anaelekea wapi hawezi akafika. Acha kuwa kwenye mahusiano ambayo hujui yanaelekea wapi, yana future gani. Dada, acha kujidhalilisha. Kaka, acha kujidhalilisha. Mtu haeleweki, piga chini, ondoa takataka, pona, samehe, achilia, muombe Mungu, ukae kwenye misingi, ukae sokoni ili upate kitu cha thamani. Kama ni kaka, ni muda wa kutafuta kitu cha thamani, lakini uhakikishe umeshapona mahusiano ya nyuma na umeshaondoa kila takataka, umeshaomba rehema kwa Mungu kama ulizini na ulifanya uchafu, ili Mungu aweze kukurehemu na kufungulia milango. Usipofanya hivyo, utadumbukia kwenye shimo la choo au shimo la takataka kama takataka ya kwanza uliyotoka. Lakini 10 na mwisho, moyo wako utoe kwa Mungu. Lakini pia nafsi yako usiweke kwa mpenzi, moyo wako usiuweke kwa mpenzi. Moyo na nafsi yako ni mali ya Mungu. Ukiwa unaweka moyo wako na nafsi yako kwa vitu vya duniani hapa, basi jua utaangamia. Ukiwa unatafuta furaha kwa mpenzi, kwa mama yako, kwa baba yako, kwa mke wako, kwa ndugu zako, kwa mchumba wako, kwa mali, kwa vitu, kwa uzuri wako, au kwa urembo wako, au kwa sauti yako, umeshapotea, hueleweki na unaenda kuangamia. Furaha, amani na focus yako viweke kwa Mungu. Nafsi yako itoe kwa mwanadamu. Leo maumivu yanayokupiga na yanayokupata ni kwa sababu ulipopenda ulijimwaga kama mboga ya karanga kwenye sahani bwi, ili kwa ajili ya kula ugali. Hayo ni mambo ambayo yatazidi kukuumiza. Au ulijitandika kama kitanda kwenye shuka kwenye kitanda, au uliingia kama chura anavyoingia kwenye maji, ukazama, ukaona raha na furaha, au ukaona ni kama moto ulioingia kwenye kichaka, unateketeza, unasambaa, unatanda, unawanda. Rafiki yangu, stuka! Hicho ndo kitu pekee kitakachoweza kukufanya uwe salama. Tofauti na hapo, mbele yako naona giza, mbele yako kuna kilio na kusaga meno, mbele yako kuna jehanamu ya moto. Rudi sasa kwenye akili yako ili Mungu akusaidie. Nawapenda. In Jesus name. Thank you.